Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club wataupamba uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa rangi nyekundu na nyeupe wakati timu yao itakapomenyana na timu ya Asante Kotoko kutoka huko Kumasi, Ghana katika tamasha kubwa kabisa la Simba Day itakalofanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam leo tarehe 8 mwezi wa 8 2018, siku ya Jumatano. Kutokana na aina ya usajili uliofanywa na Simba Sports Club baada ya dirisha la usajili kufunguliwa, bila shaka mashabiki hao wa Simba watapata burudani ya aina yake katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wakiwa na mgeni rasmi ambaye ni Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Licha ya kwamba mabingwa hao wa Ligi Kuu Tanzania Bara wameendelea kuwa na wachezaji wao wote muhimu walioipa ubingwa msimu uliopita, lakini imeongeza wachezaji wengine zaidi wa nyumbani na wale wa kimataifa. Wachezaji hao walioongezwa licha ya baadhi yao kutokuonekana katika michuano ya Kombe la Kagame, lakini ndio watatambulishwa rasmi leo wakiwa na uzi mwekundu na mweupe. Tamasha la mwaka huu linanoga zaidi baada ya kikosi hicho cha Simba kikiwa chini ya Mbelgiji Patrick Aussems na kuweka kambi yake huko nchini Uturuki. Kimesheheni nyota wengi wa kimataifa kikiwa na kazi moja tu ya kuwafurahisha na kuwapa burudani mashabiki wake watakaojitokeza kwa wingi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kushuhudia mbinu mbalimbali walizokuwa wakipewa na kufundishwa huko nchini Uturuki. Wachezaji wapya ambao wanasubiri kuonyesha ufundi wao kwa siku ya leo kwa mara ya kwanza ndani ya kikosi cha Simba ni kiungo Mzambia Clatous Chama, washambuliaji Meddie Kagere, Adam Salamba, Mohamed Ibrahim, pia beki mkongwe Pascal Wawa, jinsi walivyoweza kutengeneza partnership tofauti tofauti au combination tofauti tofauti walizojifunza huko Uturuki. Afisa habari wa timu ya Simba Sports Club Haji Manara amewataka mashabiki wa timu hiyo wajitokeze kwa wingi kabisa kushuhudia mechi dhidi ya Asante Kotoko kutoka huko Ghana. Mchezo huo utakuwa maalum kwa ajili ya kutambulisha wachezaji hao wapya na jezi zao mpya. Haji Manara amesema Simba ina kikosi bora, naamini mashabiki wataujaza uwanja kwa lengo la kuja kushuhudia kikosi chao kilichofanya maandalizi mazuri kuelekea msimu mpya wa ligi kuu na mashindano ya ligi ya mabingwa. Katika tamasha hilo kutakuwa na utangulizi wa michezo mbalimbali ambapo Dodoma FC itacheza dhidi ya Simba B, alisema Manara. Viingilio katika tamasha hilo ni shilingi 5,000 kwa mzunguko, huku upande wa VIP B ikiwa ni shilingi 15,000 na shilingi 20,000 kwa VIP A. Basi wewe mwanachama, shabiki wa Simba na mpenzi wa burudani, basi unatakiwa kusogea katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam mapema kabisa, kwani milango itakuwa imefunguliwa mapema kabisa ili kuweza kushuhudia burudani kabambe kutoka kwa wekundu wa Msimbazi. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani, wasanii na mengineyo, usisahau kusubscribe katika channel yetu na hakikisha kabisa unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.